Wakati tumekuwa wazuri sana katika kuomba, lakini Bwana anapotenda ni wachache sana wanaokumbuka kurudisha shukurani. Hilo lilikuwa ni jengo la kwanza. Jengo la pili lilikuwa ni jengo la wanawake wajawazito ambao waume zao ni masikini. Yaani wewe ukibeba ujauzito na mmeo ni masikini, wanakaa wanasema huyu haleti mtoto ila analeta tatizo kwenye jamii. Kwa hiyo wanamchukua mama na ujauzito wake wanapeleka kwenye jengo la pili, wanakwenda kupasua tumbo lake bila ganzi, wanakisaga kile kitoto kichanga, na mama kama atapona basi ni bahati yake. Basi niwalike tutafakari kwa ufupi maneno yenye kichwa cha somo kinachosema, je, Mungu akitenda utakumbuka kushukuru? Muulize jirani yako, je, Mungu akitenda utakumbuka kushukuru? Amesemaje? Amesema ndio kweli au amenyamaza? Amesema ndio. Kila mmoja na majibu yake. Basi mtanitumia kwa message hayo majibu aliyoyasema. Katika mtihani mgumu sana kwa wanadamu ni mtihani wa kushukuru pale Mungu anapokutendea mambo ambayo uliyaomba. Kuna wakati tumekuwa wazuri sana katika kuomba, lakini Bwana anapotenda ni wachache sana wanaokumbuka kurudisha shukurani. Na hata Yesu akiwa duniani alieleza habari za watu wenye ukoma. Aliwaponya wenye ukoma 10, wale 9 wote wakaondoka, lakini yule mmoja tu akakumbuka kuja kushukuru. Utagundua kwamba neno ninashukuru ni jambo ambalo limekuwa adimu sana tangu zamani mpaka sasa hivi. Ndio maana hata leo mtu anaweza akaja kwako analia, anakulilia sana, nina shida, nikopeshe pesa, nina changamoto, mtoto aende shule. Ukimkopesha, ukianza kudai, unaambulia lawama, hata shukurani haipo. Hela yenyewe alinipa, halafu tena anaanza tu kunidai mapema hivi, eti tu kuvukisha wiki nzima, wiki moja tu tulipatana tarehe 10, sasa leo tarehe 16 amechukia. Yaani ni lawama, ni lawama. Kuja kushukuru ni changamoto. Sasa leo tunataka tujifunze habari za mtu mmoja ambaye Mungu alimfanyia makubwa akasahau kushukuru. Kitabu kile cha Yona sura ya kwanza. Kama una Biblia waweza kufungua pamoja nami Yona sura ya kwanza. Utasoma pamoja nami kuanzia fungu la kwanza, maneno machache kutoka mahali hapo. Yona sura ya kwanza, tutaanza fungu la kwanza, tutaendelea mbele kidogo. Waliofika waseme amina. Neno la Bwana limeandikwa hivi: basi neno la Bwana lilimujia Yona mwana wa nani? Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie wapi jamani? Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni, ili kupunguza nini jamani? Uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajiraza, akapata usingizi. Tuombe. Baba yetu muumba mbingu na nchi, asante kutuleta usiku wa leo ili tuzungumze nawe. Tumeona mengi sana uliotutendea katika maisha yetu. Huenda tulisahau kushukuru, na leo hii umetuleta ili tukumbushe haya. Tupatie masikio ya kiroho tukaweze kusikia. Nami mtumishi wako uliyeniteua kuzungumza maneno haya matakatifu, Nitakase kwa damu yako, kisha nitumie tu kama kipazia sauti, nawe ukawe mnenaji mkuu. Nifiche nyuma ya msalaba wako. Wote walioketi mahali hapa wako tayari kusikia neno litokalo kwako. Maneno yakitoka kwako yana chemichemi ya uzima ndani yake ambayo yataponya mioyo ya watu wako. Tubariki sote tunaosikia, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Ndugu zangu, mahali hapa kuna kisa cha mtu mmoja anaitwa Yona. Yona anaagizwa na Mungu, nenda Ninawi ukapige kelele kwamba baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Anachokifanya Yona, anageuza dira. Badala aende Ninawi, anakimbia Tarshishi. Nilikuwa nafikiria, baraza limekaa, limeteua, wewe mjumbe, Ninawi inataka kuangamia kwa ajili ya maovu. Nenda kawahubiri, waambie baada ya siku 40 wataangamizwa. Wamempatia kabisa na nauli, wamempatia kabisa na pesa, sijui kama na pesa ya dharura njiani walimpa. Ninachokielewa ni hiki, badala ya kulipa nauli aende Ninawi, akalipa nauli aende Tarshishi. Kumbe wabadhirifu wa fedha hawajaanza leo, walikuwepo tangia hapo. Bwana asifiwe sana. Hey, wapo hata leo, huenda tunapozungumza hivi wamo hata ndani ya kanisa. Hey, anakupigia tu simu, rafiki yangu, nina shida ya msingi sana, na wewe ndiye mchumba wangu, nitumie 50,000 hapo, nitumie 10,000 hapo, mama na changamoto nataka nimpatie. Kumbe sio mama mwenye changamoto, ametembelewa na mwanamume mwenzako ambaye tena ni mchumba wake. Kwa hiyo badala ya fedha iende kwa mama, inaenda kuhudumia mtu mwingine. Ubadhirifu wa fedha. Sasa Yona akabeba ile fedha, akalipa nauli kwenda Tarshishi. Mungu alifanya nini? Kuna kitu nataka tukiangalie kwa undani zaidi jioni ya leo. Angalia, huyu Yona ni nani? Wasomi wengi sana wa Biblia wanakubaliana katika hili. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 19. Na hebu funua pamoja nami, ndilo fungu letu la mwisho, hatutakuwa na mafungu mengine mengi, maana najua siku hizi za mwisho watu ni wachovu kufunua Biblia. Wafalme ya Pili sura ya 4 tutaanza mstari wa 19. Waliofika waseme amina, ambao bado waseme subiria, ambao hawana mpango nao waseme endelea. Asante sana. Wafalme ya Pili sura ya 4 mstari wa 19 anasema, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri. Kisha akafanya nini jamani? Akafa. Mama yake akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamuita mmeo akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa habari kwa haraka, nikarudi tena. Kwenye hiki kitabu cha Wafalme kinaeleza kisa hiki. Mama mmoja alikuwa mkarimu sana. Elisha na mtumishi wake Gehazi walikuwa wakienda safari, wanapita kwa mama mmoja mkarimu. Angalia faida ya ukarimu. Kila wakipita, mwisho wakakubaliana, tumjengee chumba, tumwekee meza na taa, baadaye akiwa anapita atatumia chumba hicho. Bwana Yesu asifiwe. Wakarimu wa design hii mara nyingi huwa wanabarikiwa. Sio wale mgeni akipita mara ya kwanza unamkaribisha kwa bashasha, karibu sana shemeji, karibu sana dada, karibu sana kaka, anaondoka. Kesho anarudi, karibu inakuwa ni moja, karibu. Kesho kutwa akirudi, wengine sijui walishachoka kwao. Yaani kila siku tu nyumbani kwangu, nyumbani kwangu. Yaani unapika huku na unguruma. Na nyimbo zilikuwa zinaimbwa zinatoka, sasa hivi zinabadilika. Tena na nyimbo zinachaguliwa zinakuwa zile zenye shida. Mpaka lini Bwana? Maana wageni wameongezeka, hujawahi kuona. Lakini sivyo ilivyokuwa kwa mama huyu. Yeye akatengeneza chumba akamweka Elisha. Elisha alipoona haya mapokezi Akamtuma Gehazi, nenda kamuulize huyu mama, je, tumfanyie nini? Huyu mama akawasilisha ombi moja, mimi ni mama, lakini hapa nilipo sina mtoto. Ndugu zangu mlioko hapa, mnaweza mkaungana nami wale mliowahi kupitia changamoto ya kukaa katika ndoa bila watoto, namna inavyoleta uchungu, uchungu wa hali ya juu. Na huu uchungu hauletwi na wanandoa, asilimia kubwa unaletwa na viherehere wa nje. Yaani wanandoa wamevumilia hali yao, tena wanasema mke wangu ridhika kabisa, nilikupenda ukiwa mmoja, sina haja na mtoto. Ngoja sasa mama mkwe aingie. Hivi wewe dada umekuja hapa kujaza choo. Choo yenyewe mama mkwe hakuchimba yeye wala hakuchangia hata simenti ya bampa, lakini analalamika choo inajazwa. Mwisho huyu kaka anatiwa pressure, anatiwa pressure, anaamua na yeye kuungana. Hivi wewe mwanamke una mpango wa kuzaa? Inakuwa kesi. Sasa huyu mama akapeleka ombi akasema, mimi mwanao mtumwa wako sina mtoto. Elisha akaomba akasema, kama Bwana aishivyo na upate mtoto. Maandiko anasema muda ukapita akapata mtoto. Sasa kisa kinasema yule mtoto alipozaliwa, siku moja akiwa ni mtoto wa umri fulani mkubwa, waandishi baadhi wanasema wastani wa miaka 9 na kuendelea, yule mtoto yuko na baba yake. Mara akaanza kuugua, kichwa changu, kichwa changu. Wanaume nao Mungu tu atusamehe. Badala aseme twende hospitali au ngoja nikupe huduma, anasema nenda kwa mama yako. Kumbe bwana haka karoho akajaanzia hapa. Haka karoho kalikuwepo tangia hapo. Yaani ni sawa na mwanaume, mtoto anajisaidia, badala umsafishe, nenda kwa mama yako. Wanaume habarini za usiku. Mbona mnaitikia taratibu kama hampo hivi? Yaani badala mtoto apewe msaada, mtoto anaambiwa nenda. Yaani mtoto anasema baba, nina kiu ya maji, nenda kwa mama yako. Baba, nataka kujisaidia, nenda kwa mama yako. Baba, nenda kwa mama yako. Akina mama, kwa kweli Mungu tu awabariki. Ila shida tu ni moja, hebu andamaneni tu, maana mnahangaika sana, halafu mwisho wa siku tukienda shuleni anaitwa nani? Jessica Thomas. Huyo huyo Thomas hakubeba mimba miezi 9. Huyo huyo Thomas ndiye ambaye mtoto alikuwa anataka kujisaidia, anamwambia nenda kwa mama yako. Si hapa napo mliferi wapi mpaka mkaporwa kiasi hiki wa mama? Eti mliferi wapi? Huruma nyingi. Huruma. Sasa huyu mtoto akapelekwa kwa mama yake. Biblia inasema akaketi miguuni kwa mama yake, magotini pake. Kijana akatulia mpaka akafa. Akafa. Alipokufa, Biblia inasema huyu mama akamwambia baba yake, naomba mfanyakazi mmoja aungane pamoja nami nikimbie. Mfanyakazi anayeweza kuendesha punda, nikimbie nami nitarudi haraka. Wanaume hapa napo watu na feri, libaba linafungasha mfanyakazi na punda, linamruhusu mama nenda. Hakuna hata swali la kwamba unakwenda wapi. Halo, unakwenda wapi? Ni sawa na kumwona mama ametokelezea na viatu vyake vizuri na vitenge vizuri na perfume kwa pembeni, anafyatuka anamwambia mume wangu baadaye. Yaani wewe hata kuuliza unaenda wapi, unasema namwamini sana. Unamwamini huyo ni Yesu? Muulize mama, unakokwenda ni wapi? Huyu mama akakimbia mpaka kwa Elisha. Elisha akafanya kama unavyosoma hicho kisa, akaja akafanya miujiza. Huyu mama akafanikiwa, mwanae akapona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto ndiye Yona tunayemsoma kwenye kitabu cha Yona. Sasa huyu Yona, pamoja na kwamba Mungu amefanya muujiza, amemfufua kutoka katika umauti, anamwagiza Yona, mimi ninakujua vizuri na wewe unanijua. Maana Yona alipewa habari zote hizi kwamba wewe Yona ulikuwa umekufa, Bwana akafanya muujiza na leo uko hai, mheshimu sana Bwana. Yona akatumwa sasa na Mungu, Yona, wewe na mimi si marafiki? Ndiyo, nenda Ninawi. Yona akasema ni kweli mzee, unanituma sehemu nyingi sana ninakwenda, ila Ninawi tafadhali waweza kutafuta mtu mwingine ila sio mimi. Mungu anasema nimekutuma wewe. Nataka nikupe historia kidogo. Kwa nini Yona alikataa kwenda Ninawi? Ninawi kulikuwa na nini hadi Yona akatae?
Na Yona ni miongoni mwa manabii jasiri ambao walithubutu kuingia sehemu ngumu, lakini leo anatumwa kwenda Ninawi, anakataa. Ninawi kulikuwa na nini? Baadhi ya waandishi, nilikuwa nasoma baadhi ya waandishi wanaeleza Ninawi ni mji ambao, halo, maana saa za usiku unaweza ukadhani una wasikiaji, kumbe una wasikilizaji tu. Ninawi ni mji ambao ulipenda pesa kupindukia na ibada ya miungu kupindukia, wakamsahau Mungu wa mbinguni. Baadhi ya waandishi wanasema ukiingia kwenye geti la mji wa Ninawi ulikuta bango la maneno lililoandikwa marufuku kutajwa kwa jina jingine isipokuwa jina la Mungu aliyeitwa Nebo. Na huyu Mungu Nebo ni Mungu aliyekuwa Mungu mkubwa wa miungu mingine midogo midogo, wakiwemo akina Mungu Ishtar, Mungu Marduk na Mungu na miungu mingine. Sasa ukijipeleka pale na Mungu wako unayemfahamu, basi walikuwa wanamkamata huyu mtu anayemtaja Mungu mwingine, walikuwa na bucha rasmi, wanamchuna ngozi akiwa hai hadi atakapokufa, na nyama ya mwili wake inaning'inizwa kwenye ile bucha. Halafu ndani ya mji wa Ninawi yalikuweko majengo makubwa matatu yaliyowaogopesha watu hata kupeleka Injili. Na haya waandishi wanasema ndiyo yaliyofanya Mungu ausikie uovu wa Ninawi apange kuiangamiza. Jengo la kwanza lilikuwa ni jengo la kuadhibu wazee. Habarini za usiku. Yaani wakiona umezeeka, umri umeenda, wanasema wewe hauna faida kwenye mji wa Ninawi. Sasa kwenye jengo walikuwa na mashine za teknolojia ya kipindi kile, wazee walikuwa wanasagwa kama wanavyosaga kusindika nyama leo. Kwa hiyo vilio vya wazee vilisikika Ninawi. Wanaomboleza wazee hao hao waliozaa hao vijana, vijana ndio wamewasaliti, leo wanawaua ndani ya jengo la kutesea wazee na vilema na viwete. Wanasema sasa huyu kiwete atatusaidia nini mahali pale? Anapelekwa kwenye jengo pale Ninawi, wanakwenda kumwangamiza. Mzee ukikaa muda mrefu bila kufa, vijana wanaona tunachelewa kupata urithi, wanapeleka kwenye hilo jengo. Hilo lilikuwa ni jengo la kwanza. Jengo la pili lilikuwa ni jengo la wanawake wajawazito ambao waume zao ni masikini. Yaani wewe ukibeba ujauzito na mmeo ni masikini, wanakaa wanasema huyu haleti mtoto ila analeta tatizo kwenye jamii. Kwa hiyo wanamchukua mama na ujauzito wake wanapeleka kwenye jengo la pili, wanakwenda kupasua tumbo lake bila ganzi, wanakisaga kile kitoto kichanga, na mama kama atapona basi ni bahati yake, na wengi walifia humo. Kwa hiyo ni vilio vilisikika ndani ya Ninawi, watu wanaomboleza akina mama, huku waume zao wakiwa nje ya jengo wanalia, mama anaomboleza. Unajua, ngoja niwaambie, hakuna kilio kigumu kama kilio cha mkeo akiwa anaomboleza na wewe unasikia. Nendeni leba, wanaume mlioko hapa, siku moja wasindikizeni wake zenu, mtasikia vilio ndani ya nyumba. Na wamama wengine wanaojua kuapa tena, anasema kabisa, Mungu wa Ibrahimu na Isaka, hebu angalia ninavyoteseka. Wanaume wote na wafe. Baada ya miaka miwili tena unamuona na kitambi, unasema sasa mama, wangekufa ungekuwa wapi? Ingekuwaje? Nendeni leba, mtasikia hayo. Mimi nimebarikiwa kuingia mara kadhaa humo, nampeleka mke wangu. Kweli wao wanaomboleza. Maana kati ya vitu nilivyokataa ni kwamba ujauzito ni wangu, halafu apelekwe na wifi yake. Hicho kitu wa baba, habarini za usiku. Yaani ujauzito ni wako halafu anapelekwa na nani? Na wifi. Kilio katika mji wa Ninawi. Wanawake walikuwa wanaomboleza, kisa umebeba ujauzito na mmeo ni masikini. Hilo ni jengo la pili. Jengo la tatu lilikuwa ni jengo la kila aina ya starehe. Mabinti wa miaka kuanzia 12 kwenda mpaka 17 walikamatwa na kupelekwa kwenye jengo hilo na kufanywa biashara kwa wanaume bila ridhaa yao. Maombolezo ya watoto wa kike wadogo yalisikika katika mji wa Ninawi. Yona alipoyatafakari hayo, akamwambia Mungu, kwa Ninawi waweza kutuma mtu mwingine, lakini mimi Sidhani. Sikia nikupe habari hii. Yona akabadilisha uelekeo. Mungu amemwambia nenda Ninawi, yeye akaingia Tarshishi. Anapokwenda Tarshishi, Biblia inasema akakuta meli ufukweni, akalipa nauli ambayo Mungu amempangia hiyo nauli impeleke Ninawi, akailipa kwenda Tarshishi. Halo, Ninawi ya kwenda kuokoa watu leo inaingia Tarshishi. Unajua moyoni mwako unaweza kusema hivi, Yona alikuwa mpumbavu kiasi gani? Yaani nauli kabisa ya wacha Mungu inampeleka Ninawi kwenda kuokoa watu, afa naipeleka. Ndivyo ilivyo. Haujawahi kuona watu haonekani kwenye kitabu cha zaka na sadaka mwezi mzima, ila akipita tu barabarani dada akikohoa, Joseph za siku naomba hela ya chai, 5,000 inatoka. Hamjawahi kuona kitu kama hicho? Hela ambayo ingeenda kuokoa watu inakwenda kwa mdada ambaye hajafanya kazi hata kidogo. Afya ambayo Mungu amempatia mtu ili akaifanyie kazi, ile afya watu wanaitumia kwa mambo ambayo hata Mungu anashangaa, anasema hivi, hao watu nimewaagiza kufanya hayo. Akachepusha pesa. Anapoingia kwenye meli, na hapa ndipo somo langu linapojikita. Badala Mungu apambane na Yona aliyetoroka, angalia Mungu anachokifanya. Akatuma upepo, Biblia inasema akatuma upepo. Ule upepo ukaipiga meli, ukaitikisa meli, ukaitikisa ikataka kuvunjika. Mabaharia wakasema, sikiliza, tunataka hii meli ili ipone, tuchukue shehena tutupe baharini. Watu wamesafirisha mizigo wanapeleka kwenye biashara zao. Mwanamume mmoja ambaye ametoroka sauti ya Mungu anasababisha shehena za mizigo ya watu zinatupwa baharini. Lakini pamoja na hayo, meli haikutulia, tufani ilizidi. Ndipo baadaye wakaanza kumuomba Mungu. Biblia inasema wakaanza kumuomba kila mtu Mungu wake, na yule Mungu wake ametajwa kwa herufi ndogo, maana yake ni miungu. Wakati wanaomba, ndipo baadaye wakagundua bado ghasia inaendelea kuvuma. Ndipo wakasema sasa na tupige kura. Wakapiga kura, wakagundua kuna mwanaume amelala chini ya meli, hana wasiwasi tena, amesinzia kabisa. Wengine wanakesha, yeye amesinzia. Wengine wanaomba, yeye amesinzia. Wengine wana maombolezo, yeye amesinzia. Ngojeni niwaambie ndugu zangu, hata sisi hivi tunavyoomba, kuna watu wameutumia usiku wa leo kufanya ujambazi, kufanya zinaa kwenye miji ya watu. Ninyi mlioutumia usiku huu kuzungumza na Bwana, mna heri ndani yenu. Ngoja niwape kisa hiki. Kulikuwa na kambi moja. Kambi, usiniulize ni la kanisa gani, wanaofanya makambi wanaeleweka. Lile kambi, siku ya kufunga makambi walifanya mkesha kama hivi mnavyofanya. Usiku ule watu wanaomba. Kuna watu, unajua kuna watu wakishukiwa na roho hadi mioyoni kabisa unaona wamepokea Roho Mtakatifu. Watu wanalia, wanatoa shuhuda zao kama jinsi ambavyo leo tutatoa shuhuda. Wanamshuhudia Bwana alivyowagusa kwenye kambi. Usiku huo huo kambi linamalizika na mkesha unamalizika. Asubuhi mama mmoja akaenda kwa mchungaji. Mchungaji, kweli tumemaliza mkesha salama, ninamshukuru Mungu, ila mume wangu simuoni. Wakaanza kutafuta, jamani, baba fulani, baba fulani haonekani. Wanapotafuta, baba mmoja naye akaja akasema, na mimi mke wangu simuoni. Ikabidi wafanye magazi juto, wakajumulisha, wakazidisha na kugawanya, wakaelewa basi asomaye na wafahamu hawa watu kuna mahali wameshaenda. Maana kuna mengine hauhitaji kupewa majibu, utakuwa umeshajiongeza. Wakasema sasa hapa cha kufanya sisi tuvunje kambi tuondoke. Ngoja niwaambie marafiki, wakavunja kambi wakaondoka. Baba anaenda nalia, mama haonekani, mama analia, baba haonekani. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu, ya nne, ambayo sasa ni juma ngapi siku ya nne? Na ninyi mlisoma hesabu, hisabati ilipita pembeni. Jamani, siku ya nne ni juma ngapi? Siku ya nne ya Waadventista ni juma ngapi? Jumatano. Harufu ikabadilika kwenye ule mtaa, harufu mbaya kama ya vitu vilivyooza.
Wakaanza kufanya research kila kona, kuna mitaro imeziba ina uchafu, hapana. Viongozi wa mitaa wakapita nyumba kwa nyumba, hapana. Cha ajabu, wanapokaribia eneo la makambi walikokuwa wanafanyia makambi waumini, ndipo harufu inazidi zaidi. Wakasema nini kinaendelea? Wakamfuata mchungaji, tunaomba tupatie watu tufanye msako kwenye kanisa. Wakafungua kanisa, wafanye usafi, mashemasi wakaitwa, fanyeni usafi, hakuna kitu. Mchungaji, fungua ofisi yako, hakuna kitu. Sasa ni nini? Kadiri wanavyozunguka eneo lile la mkutano ndivyo harufu inavyozidi. Ndipo mtu mmoja akatoa wazo akasema, hilo gofu tulikuwa tunalitumia zamani kama nyumba ya kupikia wakati wa mikutano, sasa lilishaharibika, hebu tubomoe hilo gofu tuone, labda kuna hata mbwa au paka aligongwa na nyoka kafia humo. Kweli lile wazo likatiki, wakabomoa lile gofu mlango wake. Wanapobomoa hivi wakakuta maiti mbili, maiti juu ya maiti, yule baba aliyepotea na yule mama aliyepotea. Kumbe wao wanaendelea na mkesha, huku kuna wanaume wanaendelea na mkesha wa zinaa. Na bahati mbaya kwenye jumba waliloingia kwenye zinaa kulikuwa na koboko aliyechukia miaka mingi, ndiye wamemlalia hapo kwenye shimo lake. Ametandika watu hadi wamebadilika sura, sasa wameoza, wako mahali pale. Ngoja nikwambie, hakuna kilio kigumu kama hicho. Watu ambao walisikia wote wakiwa kwenye kambi na wanaposikia neno la Bwana wanaitikia amina wote kwa pamoja, halafu wanakwenda kufa kifo cha kipumbavu namna hiyo. Inasikitisha kiasi gani? Sasa huyu Yona, wenzake wanaomba, yeye amelala. Na Mungu wa mbinguni alivyo na upendo wa pekee sana, hahangaiki na Yona, anahangaika na meli iliyombeba Yona. Hapa ndipo hata kama ulikuwa umelala nisikie. Hebu nipungie mkono kidogo. Sikiliza rafiki, unapotoroka sauti ya Bwana inayokuelekeza kwenda mahali fulani, Mungu anapoleta vita hapambani na wewe, anapambana na kule ulikoelekea. Unajua kuna mara nyingi watu wanatoroka mambo ya Mungu. Mungu anasema leo Jumapili ni siku ya zoezi la uimbaji. Halafu mwimbaji anasema ni kweli kabisa mimi ni mwimbaji na nipitishwa na baraza la kanisa, lakini leo meli yangu sio uimbaji, meli yangu ni genge langu. Mwimbaji anaenda kwenye genge. Mungu anachokifanya hapambani na wewe, Mungu anapambana na genge. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakuwa unaona wateja wanaokuja ni wale wenye mikosi. Ananunua kwako bidhaa za 10,000, anaondoka na 50,000. Yaani ametoka tu muda huo unaanza kulia, nimepoteza hela. Ndiyo maana Mungu hapambani na wewe, anapambana na meli iliyokubeba. Wengine ni meli ambayo inawabeba ni mashamba. Unaambiwa tuna kazi za kanisa au tuna maombi Jumatano. Anasema ni kweli, lakini nina bustani yangu. Leo meli yangu sio maombi, meli yangu ni bustani. Mungu anachokifanya anapambana na hiyo meli. Kwa hiyo tumetesa meli nyingi sana, nyingi sana. Ni kwa nini Yona aligoma kwenda Ninawi? Alihofia usalama wa maisha yake. Akasema nikienda Ninawi kuna hatari ya kufa. Hawa watu ni wakatili, hawa watu ni wagumu. Ngoja nikwambie rafiki, ikiwa Bwana ndiye amekutuma kwenda Ninawi, nenda hata kama panatisha. Hujanielewa vizuri. Ikiwa ni sauti ya Mungu imekuagiza pita hii njia, nenda hata kama ni ngumu kiasi gani. Lakini habari njema pia ni hii hapa, Ninawi hapakwepeki. Utakwenda, haidhuru utatumia usafiri gani, ila utafanya nini jamani? Utakwenda. Yaani unajua wengine wanadhani mpaka hapa ninaongea habari za Ninawi na Yona. Ninaongea habari zetu. Ninaongea na wewe ambaye ulipoingia tu ugomvi na mchumba wako ukamtelekeza. Ukasema vyenyewe nimeanza kupiga simu sasa hivi tu, iko busy, iko busy na hatujaoana. Je, nikimuoa sasa atanizoea kabisa? Sasa ninamwacha. Unakimbilia katarishishi, kanaenda kukutesa, matokeo yako najikuta huko Ninawi. Na habari njema ni hii, Ninawi utakwenda iwe kwa tumbo la samaki, ila habari njema Ninawi utafanya nini?
Mwambie jirani yako usikimbie Ninawi. Ninawi haikimbiwi. Na ngoja nikwambie kinachofanyika, Mungu anakupenda, hawezi kukuangamiza wewe. Anachokifanya, anapiga vita dhidi yake na ile meli iliyokubeba. Eti mkeo ana kiburi, unasema huyu mwanamke nadhani nilioa shetani, ngoja nimwache nikaoe huyu. Sikia wewe, meli uliyebeba waume za watu, kuna mawimbi yanakuja. Mnanisikia? Meli mliochukua abiria wa watu, kuna mawimbi yanakuja. Na bahati mbaya kabisa huyo abiria atasalimika, ila meli itatandikwa na mawimbi mpaka kieleweke. Vunja tu uchumba wa watu. Hamuendani huyo, haunioni mimi jinsi nilivyo, wewe achana naye, njoo kwangu. Wewe beba abiria asiyekuwa wa kwako, ila upepo ukianza utapigika mpaka utamtema abiria. Tumeshuhudia wanaume wengi wanasema nimekosea kuoa, haka kamama akaeleweki, ngoja tuachane. Anaenda anaoa, anasema sasa ngoja nichukue. Unajua, ngoja nikwambie, heri ukataliwe kuliko kukataa. Bwana asifiwe sana. Maana ukikataliwa una haki ya kusema niling'ang'ana nikakataliwa, ila wewe ndio umekataa. Halafu napanda meli nyingine, meli inatandikwa na mawimbi mpaka inatema abiria. Baadaye kinachofuata Biblia inasema meli ilitaka kuvunjika. Tumechanganya habari ya meli ya Ninawi na meli ya Tarshishi. Ndiyo maana unakuta hata biashara za waumini walioko makanisani zinayumba, leo zinasimama, kesho zinaanguka. Kwa sababu gani? Kuna nyakati unageuza uelekeo. Bwana anasema nenda Ninawi, wewe unaenda Tarshishi. Kuna watu cha ajabu kabisa, ngoja niwaambie, nyakati hata za makambi, anaacha makambi, anasema huu msimu ndio wa wateja. Anasema siwezi kwenda kwenye kambi, wateja ni wengi sana msimu huu. Kwa hiyo anapanda meli ya biashara. Mungu amesema ni meli ya makambi. Halo, kitakachofuata ni mawimbi yanapiga, yanatandika. Baadaye yule mtu anasema nina mikosi, nina mikosi kwa waganga. Sikiliza, Biblia inasema Yona alipogundua hilo alikuwa amelala, yeye ametulia, huku watu wanaomba miungu yao. Hivi uliwahi kwenda mahali fulani ukamsahau Mungu hadi wapagani ndio wakukukumbusha kwamba kuna Mungu? Mnakumbuka hilo? Yaani umesafiri, wewe ni mcha Mungu, lakini ukasahau kwamba kuna Mungu hadi wapagani wakakukumbusha. Wale mliokuwepo kwenye mkesha ule uliopita, niwapa hiki kisa. Tumesafiri na mwinjilisti fulani. Tumesafiri kabisa tena ndani ya gari. Si ilikuwa ni hapa, nilikuwa nawaambia si ni hapa au ni kule kwingine. Tumo ndani ya gari, mara tukashtukia kwenye gari, na magari ya siku hizi ya abiria yasivyokuwa na adabu, wanadhani wote ni wahuni, wanawapigia bongo flava za watu walioko uchi. Wanadhani wote waliobebwa ni wahuni. Sasa gari limepiga bongo flava, bongo flava. Baadaye yule mwinjilisti akanibonyeza akaniambia, rafiki, yatosha kuinuliwa kwa ibilisi, nataka na Mungu ainuliwe. Nikamwambia unafanyaje? Naenda kumwambia dereva abadilishe nyimbo. Nikamwambia ungetaka raha, ungenunua gari lako. Akasema ninaenda. Yule mwinjilisti akapata nguvu kweli, akaenda mpaka kwa dereva. Dereva, safari yetu tunakokwenda nimebakiza kilomita 3. Sasa hizi zilizobaki naomba na mimi nipigieni kwaya. Dereva akacheka akasema peleka ulokole wako kule. Yule jamaa akasema ulokole? Na mimi moyoni nasema hey, nilikwambia ngoja sasa akukute kwenye gari la watu, tulia uwe mpole. Akarudi yule jamaa akakaa. Nikamwambia mtaibikaga. Jamaa amekaa ametulia, akasema hapana, roho ananiambia sitakubaliana na hili, ninaenda tena kwa dereva. Akanyanyuka akaenda kwa dereva. Amefika kwa dereva akamwambia, tena hakuongea naye sasa wakati huo, kimya kimya kimya, akamwambia dereva, badilisha nyimbo. Watu, toa ulokole wako. Sasa badilisha nyimbo, toa ulokole. Jamaa akarudi. Na mimi moyoni nasema ona sasa unavyodhalilika rafiki. Wakati fulani fumba macho tu twendage. Siwezi kukubali. Jamaa akafungua mkoba wake shwa, akabeba Biblia. Hajaanza injili ndani ya gari. Kama ilivyokuwa zama za Nuhu na Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa dunia ya leo. Watu walipenda anasa, na ninyi nawahakikishia, kama hii gari itapata ajali, mtakufa wote na mtapotea na urembo wenu. Helelele.
Baada ya dakika 3 nikaona gari lote kimya. Kimya. Akaanza Bwana asifiwe. Nikawa nasikia amina moja moja. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Amina, zikaongezeka. Akasema ndugu zangu sikiliza, leo hii mnampenda Diamond na wanamuziki wengine, mnamsahau Yesu. Yesu akiamua ajali tokee, Diamond hata waokoa. Nikawa naona sasa mara dereva akabadilisha pa, akazima muziki. Hakuondoa muziki ila akazima. Nikaona mwinjilisti amekazana, roho ameshuka. Nikasema hivi kumbe ni serious, roho yupo. Na mimi nikaanza kuitikia amina kule nyuma. Amen, amen. Sasa kilichotokea nikashangaa, naona watu wananyanyuka kumletea sadaka. Nikasema hapa sasa kuna hatari ya kupitwa na mgao. Na mimi nikanyanyuka sasa kumtia nguvu. Anahubiri, ndugu zangu sikiliza, wekezeni kwa Yesu, wekeza kwa Bwana, hii miziki haina lolote. Wananyanyuka wadada, wanalia kabisa, wanafungua pochi zao, wanaleta, barikiwa mtumishi, barikiwa mtumishi. Nasema mzee, sasa wewe ndiye mwenye Biblia na ndo mhubiri, na utunze na sadaka, naomba mimi nizitunze. Nikaanza kukusanya sadaka. Ngoja nikwambie, tunakuja kumaliza zile kilomita 3 za kwetu tuliko kwa tunaenda, jamaa alikuwa amekusanya nauli ya kutosha kutupeleka na kuturudisha, hela ya kutosha.